Binti hataki kuolewa kabisa. Wewe kwa nini hutaki kuolewa? Mimi sitaki tu. Utaishi vipi? Hivyo hivyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu amezingatia namna baba yake alivyokuwa akimtoa machozi mama yake. Kwa hiyo utamsikia mtu anasema, mimi hao wanaume sina hata hamu nao. Baba yangu alimpeleka mama yangu kaburini, alimtesa sana mama yetu. Hivi hivi tunamuona mama ni mjamzito, tunakuwa na watoto, tunamfuata kazini atuhudumie, haji nyumbani na anatufukuza. Huzuni inatoka kwa mama inaingia mpaka huzuni ile kwa watoto. Nani kamwaga machozi mwanamke? Ittaqillah, wallahi tumuogope sana Mwenyezi Mungu. Mtume asema istausun nisaa alkhaira. Allah anasema waashiruhunna bilma'rufi. Kwa hiyo wanawake wanapenda, pamoja na upendo wao sisi hatuoni. Kila siku tunawapa maumivu, tunatia majeraha, hatuoni na hatuthamini machozi yao. Wanasema mwanaume atakayetekeleza mapenzi mazuri kwa mkewe mpaka akamtoa machozi, kuna mtu simtaji na wala usiniambie ni mimi, sawa? Simtaji huyu, mara kadha anamdondosha mke wake machozi, lakini machozi ya furaha. Nisikilizeni hatua kwa hatua. Machozi ya furaha yapo, tena ni mengi, yanatiririka. Abubakar ni Siddiq aliambiwa na Mtume, qad radiyallahu anka ya Abubakar wa hal anta radhin anhu, Mwenyezi Mungu amekuridhia wewe wa peponi. Abubakar alilia, lakini machozi ya furaha. Sasa huyu bwana kila saa anamiminisha machozi ya mke wake ya furaha. Mwanamke unamhagi, mwanamke unamsaidia, unalea watoto wake, unafikiria ndugu zake, unatoka naye auti, unamleta huku, unampa maneno mazuri. Mara nyingine unamkuta mwanamke anaanza kulia. Ambia unalia nini? Ambia wallahi Mwenyezi Mungu siamini neema alionipa ya kunipa mwanaume kama wewe. Sasa mwanaume yoyote anayedondosha damu minadumu, bahari ya machozi kwa sababu ya mke wake, huyu lazima apate zawadi, kwa sababu chozi tone lake linakuja na baraka. Si unaona hata mtu akidondosha machozi kwa ajili ya Allah anakwenda peponi. Sab'atun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhillu. Mtume anasema kuna watu saba watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na hakuna kivuli ila chake tu. Miongoni mwao ni rajulun, ni mtu amekaa khashian, amekaa upweke, akaanza kufikiria udhaifu wa nafsi yake, akaanza kuteremsha machozi yote haya yanalia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtume anasema zawadi atakaopewa bwana huyu ni kupewa kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Machozi haya. Hal bakaita lillah, ushawahi kulia kwa ajili ya Mungu? Ushawahi kudondosha machozi ya mke wako? Ushawahi kumfurahisha? Iko hadithi Mama Aisha radhiallahu ta'ala anhu, kuna jambo Mtume alimfanyia mpaka akawa na garagara kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa na garagara kwa yale mapenzi ya hali ya juu. Hawa wanawake tumewaoa, tuwatunze, tuwapende, hata kama tushakuwa watu wazima, kwa sababu wana mapenzi ya kweli. Mimi na wewe hatuna upendo wenye nguvu. Wanasema upendo wa mwanaume ni kama solution tape imebandikwa hivi. Ni kweli. Yaani mwanaume upendo wake kama simu hizi za kichina china. Ukiweka laini kama ni Airtel, weka na Voda, weka na TCL, yote inaingia. Yaani upendo wa mwanaume subhanallah, yaani ukiufanya tu hivi ushatoka. Lakini mwanamke anaweza akakaa pahala ukamtaka asikubali, kwa sababu kuna sehemu kuna mtu kampenda kweli. Lakini mwanaume kakwambia nani? Mwanaume yupo kwenye posa na ndoa, pengine ni Jumapili, ni siku mbili, huku nyuma anatongoza wanawake wengine. Na ndio maana tukaambiwa mwanamke mjanja asimwamini mumewe hata na house girl, kwa sababu mwanaume akihitaji huduma kwa mkewe, hati taam, naomba unipe chakula. Mke akawa mvivu asiyojua jambo, ambia mume wangu siko sawa, Dada msogezee baba chakula, anampelekea. Naomba maji, dada mpelekee dada maji, mpelekee mzee maji na taulo lake na viatu mwekee pale bafuni. Huyu baba kuna vitu anavisoma, kwa sababu tamaa ya mwanaume ipo katika macho. Mwanaume tamaa yake ipo katika macho, kila kitu kinamhusu tu, anataka kuangalia. Hivi sasa akipita hapa mtu masha Allah, kwa bahati mbaya akawa yuko uchi mathalan, mwanaume, mwanamke akitizama utakuta lo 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 lo, kisirani gani vipi? Ah, yule mzee kaka uchi. Ah, mwingine anasema astaki hata kugeuka. Lakini mimi na wewe, la ilaha illa Allah. Unapita pahala chizi kaka uchi, alafu chizi mwenyewe mwanamke, unakuta ah, shekhe umeona nini? Amana ile wapi chizi? Hebu chizi maskini ya Mungu, hebu chizi maskini ya Mungu. Lakini unatizama tamaa hiyo. Tamaa. Sasa mwisho unamkuta huyu baba zile tamaa, akimwona house girl anapita anarudi, unakuta anaanza kumpa pesa kidogo kidogo, akamwambia uwe msiri, usije ukamwambia dada yako au mama yako, uwe msiri na nitakusaidia lolote ukitaka niambie mimi. Uwe msiri, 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 mpaka kisha kuwa mjamzito, uwe msiri, uwe msiri, mimba hiyo kubwa. Kisha baada ya pale mama kupata mshtuko, vipi vipi? Asema huyu tutamfukuza hapa nyumbani. Mwisho unakuta anamwambia wacha ufukuzwe, lakini inshallah nitakupangia pahala, nishaongea na madalali, tushapata vyumba. Kama angalizo, najua huu ndo uhalisia wa maisha yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba yule ambaye kwa njia moja ama nyingine amemkosea sana huyo mtoto wa watu, asione aibu, akamtake radhi. Huyu ndo mama wa watoto wako, mtake radhi, alafu mwambie mkeo akuombee dua. Mara nyingine wanawake hawa ile kujifungua kwao ni sababu ya kupoteza maisha yao. Zile dhiki wanazozipata za mimba, lazima tukumbuke Waislamu, unastareheka na mwenzio, lakini mwenzio baadaye anayoyapata ni makubwa sana. Lakini pia hawa wanawake wanatufulia nguo, wanatupikia chakula, wanasafisha majumba, wanatuwekea usafi, wala hakuna amri kutoka kwa Allah kama wayafanye. Hii ni hisani ya wanawake. Inatia aibu sisi eti kama Waislamu tukaishi kwa uadui na wanawake. Lishawahi kutokea tukio ambalo ni la kushangaza sana. Alikuwepo zamani bwana mmoja anaishi nchi ya Burundi. Huyu bwana si Muislamu, lakini yuko na mke wake na watoto. Huyu bwana ni mlevi, ni mvuta bange, lakini ana akili ya kukaa na mke wake, anampenda mke wake, pamoja na mambo yake yana mipaka, anamthamini mke wake, amemrufaisha kimaanawia mpaka yule mke akaridhika na mume huyu. Mara nyingine unasikia wanawake wanasema heri ya mlevi. Mara nyingine wanasema sasa kuna watu wana ulevi, hatuhusii, lakini wanajua kuzijali familia zao kuliko yule ambaye anayesema pombe ni haramu. Vikatokea vya kutokea machafuko ya nchi, ikabidi kila mmoja akimbie. Mama akakimbia na watoto, kajikuta kaibukia nchi Tanzania. Mwanaume alipokimbilia hatujui, maana mwanaume lazima akimbie kwa nguvu, so yeye ndo anayetafutwa. Hali ilivyokuwa shwari, mwanamke akiwa kama mkimbizi nchi za watu, akahangaika maisha, akapata, Allah akampa, akapata nauli ya kurudi kwao, mfanyabiashara mkubwa. Kurudi kwao, anamtafuta mumewe.
Ambia mume hajarudi mpaka sasa. Akaulizia nchi jirani, vyombo vya habari, mwanaume haonekani. Sasa tutafanyaje? Tumkasimie huu mwaka wa tatu, kisha kufa huyu, vile vita vishamuua. Basi wanangu, msijali. Wakasoma misa kama khitma, basi wameshahitimisha. Mwanamke akiwa ndani ya Tanzania, akatokea mmoja ya Waislamu mfano wake. Mtu huyu wa dini akamtaka yule mwanamke, akavunja ukimya. Mwanamke naye akakolea, akakubali, wakaoana, mashaallah, akasilimu, akaolewa. Lakini huyu ana harakati za dini, mashaallah, akamsomesha Qur'an, na hivi ndio inavyotakiwa. Akawa mwanamke anajistiri arba wa ishirini na saa, akampeleka kila njia ya kheri, na wale watoto wake wakabadilika, wakawa watu mutadayin. Sasa siku miongoni mwa siku, yule bwana kumbe hajafa, mzima, alipotea tu, na akasikia mke wake anaishi Tanzania, tena kaolewa, ni mke wa ustadhi. Alikuja mpaka kwa shekhe, akamwambia shekhe, nimekuja. Yeye kaja na kijisuruali tu. Si naona mtu akiwa na kijisuruali huyo mtembea uchi, bado dini haijamtembelea. Akaja akamwambia ustadhi, huyo mke wako ni mke wangu, kwa hiyo namtaka mke wangu. Akamwambia mimi nimeoa. Akamwambia hata mimi nilioa zamani, sijafa, na cheti changu cha ndoa nilipata kanisani hiki. Shekhe akaona mambo makubwa, naye akatafuta vyeti vyake, ambia na mimi pia cha kwangu hiki, basi tuyamalize. Ambia.